Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunaizungumzia CAF. CAF katika mashindano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mashindano 2024 na 25 wameweza kutoa vilabu ambavyo vilifuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu wa mashindano 2024 na 25. Na mara baada ya kutoa vilabu hivyo wameuliza swali, je, kati ya vilabu hivi 16 ni klabu gani unaiona ikitwaa kombe la ligi ya mabingwa msimu 2024 na 25? Ikumbukwe kwa upande wa nchi ya Tanzania tunao wawakilishi wetu, hawa si wengine ni Da Young African, ama unaweza kuita Yanga. Yanga iko katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ikumbukwe CAF waliweza kurekebisha kuhusiana na draw ama kuchezeshwa kwa kupangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilitarajiwa iwe mwezi huu kati ya tarehe 25 ama tarehe 26, lakini CAF waliweza kusogeza mbele mpaka mwezi Novemba, hususan tarehe 24 ama tarehe 25 ndio draw ya CAF itaweza kuchezeshwa katika makao makuu ya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kule nchini Misri katika jiji la Cairo. Vilabu hivyo ambavyo vipo katika hatua ya makundi vya ligi ya mabingwa barani Afrika vipo kama ifuatavyo: Al Ahly Football Club, timu kutokea pale nchini Misri; Al Hilal Sport Club kutokea Sudani, lakini pia wapo AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco, lakini wapo AS Maniema Union kutokea pale DR Congo, lakini wapo CR Belouizdad kutokea pale nchini Tunisia, lakini wapo club nyingine inafahamika kama Djoliba Athletic Club de Bamako kutokea pale nchi ya Mali, lakini wapo Esperance de Tunis kutokea pale nchi ya Tunisia, lakini wapo pia GD Sagrada Esperança kutokea pale nchi ya Angola, lakini wapo pia katika hatua ya makundi Mamelodi Sundowns kutokea pale nchi ya South Africa, lakini wapo pia MC Alger kutokea pale nchini Algeria, lakini pia wapo Orlando Pirates kutokea pale nchi ya South Africa, lakini wapo pia Pyramid Football Club kutokea pale nchi ya Misri, lakini wapo pia Raja Athletic Club kutokea pale nchi ya Morocco, lakini pia wapo Stade de Abidjan kutokea pale nchi ya Ivory Coast, lakini wapo pia TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutokea Lubumbashi, kutokea pale DR Congo, lakini kumbukwe wapo pia Da Young African kutokea pale nchi ya Tanzania, ama unaweza kuwaita Yanga, vijana hawa ambao wamekuwa wakilishangaza soka la Afrika kwa misimu ya hivi karibuni. Kumbukwe kwamba Yanga ni mara yake ya pili mfululizo kuingia hatua ya makundi. Ikumbukwe msimu jana uliopita Yanga aliingia hatua ya makundi na kufanikiwa kwenda kucheza robo fainali na Mamelodi Sundowns na kuweza kutolewa katika hatua hiyo. Je, Yanga hii ya Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Prince Dube na wengine wengi nyota katika kikosi cha Yanga, unaiona Yanga hii ikifika wapi? Lakini tutajie pia we kama ni mwananchi kindakindaki, unatamani Yanga ipangiwe kundi gani na timu hizi ambazo nimetoka kukutajia hapo awali? Mamelodi Sundowns, je, ni Al Ahly au Al Hilal katika kundi moja na Yanga? Hebu shusha utabiri wako hapo, unaiona Yanga ikipangiwa timu gani katika kundi lake hapo draw itakapochezeshwa huko nchini Misri katika jiji la Cairo. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na unaiona Yanga hii ikifika wapi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.